MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.
Yaani watu wameshaamini. Sasa kwenye siasa unasikia watu wanaulizana eti kwamba ushahidi kwamba Mbowe anatumika. Siasa kuna kipindi hatuhitaji ushahidi. Siasa ni jambo linalohusu watu. Mkishagundua tu kwamba watu wameamini, hata kama ni uongo, inabidi kiongozi ukae pembeni, umweke yule wanayemwamini aje aendeshe yale mabadiliko. Kwa watu wamepoteza imani na Mbowe kabisa. Watu wa Chadema wanasema kwanza wewe sio mwana Chadema, mara wewe sio mpiga kura. Wanadhani eti chama kinajengwa na wanachama, na wanadhani ukubwa wa chama ni wanachama. Sio kweli. Ukiangalia juzi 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 hapa imefanyika uchaguzi wa CUF, wajumbe wa mikoa yote walikuwepo na walienea. Ukitafuta viongozi mikoani CUF wapo. Vyama vyote vina viongozi. Watu wanadhani havina viongozi, vina viongozi. Ila chama ili kiwe kikubwa na kionekane kinategemea zaidi mashabiki. Chadema ina mashabiki wengi wenye nguvu kuliko wanachama wake, na hao mashabiki ndio wanajenga Chadema. Ukiangalia idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 60 na sasa mkiwa mnafanya maamuzi kwa kufurahishana watu 500,000 huku mkiwa mnasubiri kuungwa mkono na watu milioni 60 na kidogo, mtakuwa mnaendesha chama gani? Kwa lazima msikilize watu wenye nguvu nje ya chama, mashabiki hawa, diasporas, wanaharakati na watu mbalimbali. Hawa watu ndio wanafanyaga chama kiwe kikubwa. Wakielekea kwenye chama chochote kinakuwa. CUF haikupoteza wanachama pase, ukiacha ile Maalim Seif wakati anahama. CUF walipoteza mashabiki. Hata ukija hapa mjini, kwa mfano Kigoma mjini, wanachadema ni wengi sana waliosajiliwa, wengi sana. Lakini kwa nini chama hapa mjini Chadema hakipo Kigoma? Kwa sababu wale mashabiki wote wanaofanyaga amshamsha za kisiasa wote waliondoka, wana wanachama zaidi ya 12,000 wale written, kitu ambacho vyama karibia vyote hapa mjini havina. Lakini Chadema ni ya mwisho kwenye vyama vingine, ina wanachama wengi lakini haina mashabiki. Siasa inaendeshwa kwa movement za mashabiki.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu.